Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ipi nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Swali lizuri sana. Kijana anauliza kwa nini akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamtakia rehma, lakini kwa nini akitajwa Mwenyezi Mungu tunakaa kimya? Yaani kwa lugha nyingine, kati ya mtume na Allah nani ana haki zaidi? Kama nimemwelewa vizuri. Dini yetu ya Kiislamu inakwenda kwa dalili, kasema Mungu, kasema mtume, haiendi kwa akili. Akili Mungu aliipa nafasi ya kuja kuelewa dalili, yaani inakuja nyuma ya dalili, dalili ndio mbele. Tunaposema dalili ni kala Allah kala Rasul. Sasa ndani ya Qur'ani hakuna aya hata moja Mungu anasema nikitajwa mimi mseme jala jalal, hakuna, hakuna hata moja. Mungu amesema nikitajwa mimi Allah au jina langu lolote lile katika majina 99 mseme jala jalal, hakuna. Lakini ndani ya hiyo Qur'ani amri ya Mungu, baada ya Mungu kutueleza akatuambia inna Allah, wa hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, Mungu anamrehemu mtume, malaika wake wanamtakia rehma mtume kwa Mola wao Allah. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi mtakieni rehma mtume wenu Muhammad, mtakieni, ni amri. Kisha mtume akaja akasema raghima anfi mri'in man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, amepata ghasara Muislamu, ameangamia yule ambaye nitatajwa mimi kisha akashindwa kunitakia rehma. Kwa hiyo Mungu kaamrisha na mtume kafanya nini? Kahimiza. Ndio maana mtume tunamsalia Mungu, hatutaji kitu kwa sababu hakuna hiyo amri, na ndio maana imepokelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunamsalia kila anapotajwa, isipokuwa sehemu chache zisizozidi mtatu. Tumekatazwa kumsalia mtume wakati wa adhana. Mfano, yuko anatoa adhana Bilali, yeye mwenyewe anatoa ashhadu anna Muhammada rasulullah, asisubiri kusema sallallahu alaihi, hapo hapana, lazima akae kimya mpaka malizie adhana. Nafasi ya pili tumekatazwa inda al-iqama, inapokimiwa sala anatajwa pia pale, pia hautamsalia. Na nafasi ya tatu kwenye tashahud, iwe ndogo iwe kubwa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna usemi sallallahu alaihi. Lakini pangine pote hata khatibu akiwa anatoa khutba akimtaja unamsalia, lakini sunna unamsalia kwa sauti ya chini. Wengi Waislamu mnavurugu, tunapotoa hapa akitajwa mtume unasikia nao nyuma kule sallallahu, hiyo sauti ya chini. Na kuna faida, faida inarejea kwetu. Mtume anasema man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashar, atakayenitakia rehma mimi mtume mara hii, atakayesalia mara hii, Mungu anamrehemu mara 10. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa ibada kubwa. Na kwenye hadithi nyingine mtume akaonyesha kwamba watakaokuwa karibu naye zaidi siku ya Kiyama ni wale waliokuwa wakimtakia rehma sana duniani. Bal iko hadithi mtume anatuhimiza tumtakie rehma sana siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inakuwa ni sunna. Wazee wetu walikuwa wakati fulani hata baada ya alfajiri unamkuta mzee na tasbihi yake mara 100, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo Allah tujalie siku ya Kiyama tuwe karibu ya mtume wetu Muhammad. Naam. Nani mwingine? Mbona ni wale wale kila siku? Naam. Kwenye nini? Naam. Naam. Swali zuri. Nani anaye ushanga? Kuna mwenye anaye? Nipe ukaka. Kijana anauliza, hii vipi? Inaswihi aiswihi? Vijana ndio wanahitaji tena ushanga. Lakini kwa kila mwenye akili timamu na macho mazima akiona anasema ni tasbih. Na akiuona ushanga atasema ni ushanga huu. Lakini akiona anasema ni tasbih. Na iliitwa tasbih kwa sababu ya kusabih. So, subhanallah, subhanallah, yani kumtakasa Mwenyezi Mungu. Kijana anauliza, je, inajuzu kuitumia? Ndiyo inajuzu. Lakini bora ni mikono. Bora zaidi ni mikono. Maana kuna bora. Sawa jamani, eh?
Na kuna bora zaidi. Bora zaidi ni kutumia mikono, isipokuwa kama itakuwa ni idadi. Kuna mtu anaweza kaamua mimi naenda Ijumaa saa 4. Tulizungumza siku zile kwamba swalatul Juma haina kablia, nadhani nakumbuka. Kwa hiyo unaweza ukaja Ijumaa ukasema mimi naenda na sali tahiyatul masjid, raka zangu mbili za maamkizi ya msikiti, nikimaliza na msabihi Mwenyezi Mungu mpaka imamu atakuja kusalisha. Inawezekana? Kwa hiyo ukiamua uko na yako labda uko 300 elfu ngapi, sio tatizo, inajuzu,
Na vipi idadi kwa watu wanasema hata nifanye idadi 1000 au 500 inaswili?
inaswihi, isipokuwa idadi zile ambazo zimethibiti. Ziko idadi ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye baadhi ya ibadat, kwenye baadhi ya ibada. Mfano, mtume ametufunza tumsabihi Mungu mara ngapi baada ya sala, yani fi duburi kuli swala. Umemaliza sala ya dhuhuri mfano au magharibi, tunafanya subhana rabbil ala ngapi? 33. Usilete ujuaji ukasema napiga 500. Zile ambazo idadi imethibiti ziache vile vile, ama mutlaq, ama zingine ya general, mkaa zingine katumie unavyotaka. Naam. Nani mwingine? Kwenye kufunga sala ndi
Nishaona anafunga sala Allahu Akbar,
anatia hapo kati ya maziwa na tumbo.
alafu anateremsha polepole,
Astaghfirullah alazim.
anabakia hivyo hivyo, baadaye na
Ulishaona? Mwenyezi Mungu awaongoze.
kutoka Omani.
Naam, Mungu awaongoze. Jamani, nitaomba nieleweke. Tunaposema kufunga sala, hatujasema kufunga mikono. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Hicho ni kipengele tutakuja kusoma baadaye tukijaliwa na Allah, tutakapofikia kwenye kipengele cha suna ni swalati, suna za ndani ya sala. Kuna suna za matendo na kuna suna za maneno. Kunako za matendo ndio tutafikia kuonesha mikono pia inafungwa, inawekwa wapi. Hiyo ni mikono, ni katika sunna. Ama hii tunasema kufunga sala ndio ile takbiratul ihram. Hii awe ibadhi awe ahli sunna wal jamaa awe katika wengine, nina imani kwamba hawezi kuanza sala bila kusema Allahu akbar. Nina imani lazima hili neno atalisema. Kilichobaki ni hicho unachosema. Wananyoosha, wanafunga, na kama wanafunga, wenye kufunga wanaiweka wapi? Maana hata wenye kufunga kuna wenye wanaweka hapa, kuna wenye wanaweka hapa, kuna wenye wanatia kwenye kitofu, nadhani wapo eh? Kuna wenye wanatia katikati. Haiwezekani wote wapatie, kwa sababu kiigizo tunaye, swallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo ukitaka kufuata sunna ni lazima utizame mtume aliweka wapi, ufuate sunna. Hautaki kufuata sunna, sala yako ni sahihi, lakini ujue umekosa sababu za sunna. Kwa hiyo kama wapo wanaofanya hivyo hawakufuata sunna. Na kwenye sunna mikono inawekwa wapi? Inawekwa kwenye kifua, na kila mmoja anajua kifua chake kiko wapi, sio huku. Maana kuna wengine wanakutanaga mtu kabisa, nadhani wapo eh, huyu sasa ina wakati mwingine ukimwona ndio mzee teremsha utajinyonga, la yajuz. Kwa hiyo sunna ni kwenye kifua, ndio sunna. Ama wengine wote la. Naam.